Sharti nyingine ya sala inaitwa satru al-aura, sio? Satru al-aura. Nilieleza siku ile kwa kina kuhusu sharti hii. Kustiri uchi Muislamu shartun fi sihhati sala, ili swala iswihi uwe umejistiri. Mjistiri. Mnajua kama kwenye stara hatutaji nguo, sio? Si lazima nguo, chochote kinachokustiri. Hata kama utatengeneza majani mpaka yawe yanakustiri, amna neno. Zamani watu wa nyuma, wazee wetu nchi hii wamewahi kuvaa magunia, au sio? Nguo hamna, vaa magunia. Ikiwa gunia linakustiri, ukiswali na gunia sawa. Kuna wakati sio nguo, ni turubai, au sio? Kama turubai lipo unaweza kujifunika sawa. Kama kuna kipande cha busati kama hili kimekatwa na nguo huna, ukaamua kujifunika busati safi tu. Mnanielewa hivyo? Satur al-aura. Muhimu hapa ni kujua huo uchi wenyewe au kustiri ni upi, na niliueleza. Nieleza uchi wa mwanamume ni kati ya magoti na kitovu. Uchi wa mwanamke muungwana, uchi wa mwanamke muungwana kwenye swala na nje ya swala, na hasa mbele ya wanamume wa kando wanaweza kumuoa. Uchi wake ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mikono, siwa walwajhi walkafain. Mwanamke mtumwa, mwanamke mtumwa si muungwana, mtumwa, uchi wake kwenye swala ni kama mwanamume, baina surra wa rukba. Hayo nilikushaeleza, na hapo sitaki kukaa. Naingia jambo la mwisho kufafanua sharti za swala. La mwisho kabisa ni lile linaitwa istiqbalu alqibla, kuelekea kibla. Ndugu Muislamu, huku kwetu Afrika Mashariki, huku Afrika Mashariki, kati na maeneo ya Afrika ya Kusini, kwetu huku ukisimama mahala au ukikaa, linakotoka jua ikawa ni upande wako wa kushoto, linakokwenda jua ikawa ni upande wako wa kulia. Narudia, ukiona umekaa mahala jua linakotokea, si ni mashariki, ni kushoto kwako, linakokwenda jua ni magharibi, ni kulia kwako. Ukitaka kusali geuka tu, ujue kibla umekipa mgongo, ujue kibla umekipa mgongo. Ukiona umesimama mashariki iko mkono wako wa kulia, yani mashariki ni mkono wa kulia, magharibi ni mkono wako wa kushoto, anza kusali, umeelekea kibla. Ukiona tu hapa nilipo mashariki ni kulia kwangu, magharibi ni kushoto kwangu, ujue huko ulikoelekea ndio wapi? Ndio kibla. Wewe anza sala yako tayari. Hapa nyie mlipokaa hapo sasa hivi, linakotoka jua ni kulia kwenu, sio? Kulia kwenu ndio mashariki na kushotoni kwenu ndio magharibi, au sio? Nyinyi mmeshaelekea kibla. Kanuni hiyo itumie sehemu kubwa ya Afrika Mashariki yote hii, kanuni hiyo ibebe. Kuna siku utakuwa mahala huna saa, huna simu, huna ramani, huna chochote. Jitahidi ujue, kwani hapa jua linatoka wapi, linakwenda wapi. Ukijua linatoka upande wa kushoto kwako, linakoelekea ni kulia kwako, fanya kugeuka tu, kwa sababu hapo kibla kiko mgongoni. Istikbalu kibla. Asiyejua kibla ni wapi, asiyejua kibla ni wapi, anatakiwa kuuliza, inaitwa taklidu. Apewe habari ya kibla na mtu thika, yani ya'tamidu ila qaulin mukhbirin thika, ategemee maelekezo ya mtu muaminifu, mtu muaminifu. Na huyo muaminifu yukhbiruhu an ilmin, atamueleza kwa ujuzi, aseme mimi na kibla ni huku, lakini kwa ujuzi. Na nielewa hivyo. Na huyo mtoa habari asije akawa kafiri. Khabarul kafir la yuawwalu alayhi mutlaqa. Kafiri asikombana kibla ni huku, usimsikilize, awe mtu sawa mwaminifu. Na nielewa hivyo. Idha shtabaha alayhi mawadhi, ikitokea upo mahala sasa pande za dunia zishakuchanganya, sijui kibla huku, sijui kibla huku, kibla huku, na wakukueleza hayupo, utafanya kitu kinaitwa ijtihadi.
Utajitahidi, usiswali bila kujitahidi. Yaani umeangalia kibla huko alafu huna jitihada uliofanya, umeamua kusali tu, swala yako itabatilika. Jitahidi alafu uswali alafu ukosee, lakini ujitahidi. Sio, mnanielewa? Lazima ujitahidi. Ukijitahidi ukajikuta kumbe unamaliza kusali ulikoelekea siko. Naam. Jitihada yako imekufikisha mahali umeswali na umemaliza, lakini baada ya swala ukajua huku nilikoswali sio kibla, mimi huku nimeelekea Kisiju, huku sio kibla. Hiyo swala utailipa. Ndio kauli ya jumhur. Kauli ya jumhur, idha jitahada almusalli ala ma'rifati alqibla fatayakana alkhata'a ba'da alfaraghi minha innahu sayu'idu salatahu. Akijitahidi mtu kujua kibla halafu akawa kumbe baada ya swala kajua kama nilikosea, pale pale swala yake atafanyaje? Atailipa hiyo swala. Wakiwepo watu wawili, mmesafiri watu wawili, mmefika mahali mnataka kusali, mmeulizana kibla ni wapi, wote hampajui, wote mkajitahidi jitihada yenu, mmoja akasema kibla ni huku, mwingine ta kibla ni huku, mkatofautiana. Mmetofautiana watu wawili, sheria inasema kila mtu aswali mwenyewe, asitokee mmoja kusalishwa na mwenzake kwenye sura hiyo. Narudia, mko wawili na kibla hampajui, mmeanza jitihada za kutafuta kibla, kila mtu akapata alichojitahidi, kibla ni huku, mwingine akasema la, kibla ni huku, mmeshatofautiana. Hapa hakuna imamu wala maamuma, kila mtu aswali vyake. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja wenu anaamini mwenzake kakosea, na huruhusiwi kumfuata mtu unayejua amekosea. Alokosea hafuatwi. Kwa kila mmoja ataswali vyake. Usiseme bana, nimefuatana na babangu au nimefuatana na huyu jirani yangu na muheshimu sana. Sawa, endelea kumheshimu. Hapa mkitofautiana kibla ni sawa na kutofautiana nguo mbili. Taeleza kwenye sharti za tahara, nguo mbili bana, hapa nguo hizi mbili, moja najisi, moja tahara, lakini hamjui ni ipi, au sio? Mkajitahidi, mmoja akasema tahara ni hii, mwingine akasema hata hii ni najisi, tahara ni hii. Kila mtu akachukua nguo hapo. Hapa kusalishana hamna, kila mtu asali vyake. Kwa kuwa mmetofautiana, ile nguo uliovaa wewe si ndio umeamini tahara? Kinyume chake unaona nguo ya mwenzako ni nini? Najisi. Kwa hiyo usimfuate mtu unajua kavaa najisi, kila mtu asali vyake. Leo nilitaka tufafanue kidogo sharti hizi. Haya masharti yafafanuliwe kama hivi, ufafanuzi haujamalizika, lakini angalau mwanga huu nadhani utatusaidia tuweze kwenda vizuri. Mola akituwezesha insha Allah, siku ya Jumatano nataka tuingie moja kwa moja kwenye nguzo za sala. Kwenye nguzo za sala nitaeleza uchache sana kwa kifupi kabisa baadhi ya sharti zilizobakia. Kwa mfano nitaeleza kidogo kuhusu mambo ya najisi, sio? Najisi ni zipi? Nitaeleza vizuri masala ya hadath. Hadath kuna kubwa na ndogo, pia nitaeleza hayo inshallah. Siku ya Jumatano tutaingia kutaja arkanu sala, nguzo za swala, yani mambo ambayo ni sehemu ya swala, usiache hata moja. Jumatano itakuwa darasa hiyo inshallah, na muomba Mungu atuwezeshe kusali inapotakiwa. Wallahu waliyu tawfiq.
Naruhusu maswali kiasi kama yapo. Niko tayari kujibu maswali kiasi kama yapo. Naam, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa mujibu wa darasa kuanzia mwanzo, kwa sababu nilikuwepo, limeonyesha kwa mwanamke ni uso na hivi viganja vya mikono. Nauliza kuhusiana na nyayo, kwa sababu wanawake wengi pengine wanaswali hawana soksi na zile nguo zao wengi pia pengine haziwastiri nyayo, hili nalo linakuwaje? Salamu alaikum.
Asante. Ahlu sunna wal jamaa wamewafikiana kwamba nyayo za mwanamke si katika aura akiwa kwenye sala. Wamewafikiana hivyo. Wako watu kichache kama madhhabi ya Dhahiria wanasema na nyayo itakuwa katika uchi, lakini ahlu sunnah wal jamaa nyayo ya mwanamke si katika aura. Aura yake ni mwili wote isipokuwa uso na viganja vya mikono. Kwenye swala nyayo inakuwa haimo. Kwa nini? Lilmashaka lilusri ala satriha ala.